Kama umepita kwenye ukurasa wa Instagram wa Diva, Love Nice Love, basi utakuwa umegundua kuwa Diva ana tattoo mpya, na hiyo tattoo kachora jina la Fred Vunjabei. Actually, kama unamjua Vunja Bei bana, kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika jina lake pale kwenye biography, Fred Fabian Ngajiro, if I'm not mistaken, hilo la mwishoni. So Fred Fabian ni Vunja Bei. And of course ukipita kwenye ile post ya Diva utakuwa umekutana na comments tofauti tofauti. Moja kati ya comments ni ya Rushayna pamoja na Karen Simba. Kuna kitu alikiandika pale. So hapa nimekuja Lion Tattoo. Lion Tattoo ndo The Lion Ink Tattoo ndo amehusika kumchora tattoo Diva. Nikaona okay, tupige story kwanza. Wait a minute. Kwani convo ilikuwaje mpaka tukafikia mwisho kwamba tuchore hii tattoo ya jina? Alafu imechorwa hapa nzuri kinoma noma. Huyo hapa mshikaji wenu. Tuko na Mtash Motors, tuko na Godbag, tuko na ndugu zetu wanaitwa Magic Builders International, bila kuwasahau Webline Computers. Wao ndo wananipa udhamini mkubwa na wa kutosha wa kuzungumza na The Lion Ink Tattoo, my brother. Brother, you good?
Yeah, I'm good about you.
Lion.
Yeah.
Hivi umechora mastaa wangapi tattoo mpaka sasa?
Yeah, almost naweza nikasema almost wote though, kwa sababu kuna wasanii wengine ambao hawana tattoo, kwa hiyo hatuwezi tukawa include inside of them. Yeah.
Lakini wengi umewachora.
Yeah, wengi nimewachora.
Yeah, tunakumbuka ulifuta tattoo ya Kajala, Angela ulimchora ile ya Harmonize na nyingine nyingi ya?
Yeah, sure it. Yeah, sure it, sure. Nyingi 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 na wengine wengi.
Oh yeah.
Tukianza kwa list hapa, maybe tutachukua hiki kipindi chote kwa ajili ya kwa list ya watu niliowachora.
Oh. Okay.
Yeah.
Nimeona tattoo mpya ya Diva, wewe ndio umehusika.
Yeah, 100%.
Kwani hivi mlishauriana kwamba chora jina hivi au chora jina la kwanza na la pili hili, au wewe ulikuwa unajua kama namchora Vunja Bei?
By the time anafanya booking akuja kuchora, mi sikujua kama anamchora Vunja Bei, though nishawahi kusikiaga huko nyuma nyuma Diva akiongea sana but kuhusu Vunja Bei.
Natamani kuzaa na Vunja Bei.
Kwa hiyo alivyofanya booking alisema I need to draw tattoo ya jina shingapi, tukabageni, akadeposit advance kwa ajili ya kufanya booking yake. After time mida ya saa tatu tatu hivi, sababu ndio alikuwa yeah, sijafuatilia kama alitoka kwenye kipindi, though aliniambia she's from Masaki, anakuja ofisini.
Alivyotoka kwenye kipindi au? Ila ni usiku.
Kwa hiyo ile mida ya saa tatu tatu hivi akafika ofisini kwa ajili ya kukamilisha ile booking yake, kwa sababu alishailipia in advance.
Kuchora sasa.
Yeah, it was like that.
Ilikuwa ni lini? Ni muda mrefu au?
No, sio muda mrefu, ni siku mbili hizi zimepita. Nahisi kama tumeshinda jana.
Ah, hizi ni wiki iliyopita.
Siku mbili zimepita, kwa hiyo tumeshinda jana.
Jana ni Jumatatu, Jumanne.
Jana Jumatatu. So it was Sunday, Jumapili.
Ah, ilikuwa Jumapili.
Yeah, I think so.
Okay.
Si memory yangu, maybe labda niangalie kwenye calendar.
Nahisi leo Jumatano.
Niangalie kwenye calendar.
Leo Jumatano. Alhamisi.
Let me check on my calendar.
Jumatano.
Amechora lini? Diva amechora hii tattoo, ameichora Monday.
Monday.
Sunday, ameichora Sunday.
Sunday.
Yeah.
Okay. Baada ya kuwa unamchora, ulifahamu kwamba namchora Vunja Bei wakati unamchora au kabla hujaanza kumchora?
Nilifahamu kwa sababu tuli take time conversation, yani conversation ya mteja ya kabla ya kumchora, yani conversation ya mteja na mchoraji, yani ile conversation why, kwa nini tusiweke hivi, lakini hivi sijui tuweke kitu fulani kimpresent,
Kabla ya kuanza kazi. Mchoraji. Yeah. Tutumie aina fulani ya maneno.
idea fulani na tulifanya vitu vingi. Maybe ni kusomea hata baadhi ya quotes ambazo tulitaka tuziweke. Nataka nikusomee?
Yeah.
Shule sasa, mimi school is problem.
Please don't doubt my love for you. It's the only thing I'm sure of.
Mimi suggestion ni mimi niko nazitoa, so yeye kwamba, lakini final tukaona kwamba kitu anachotaka kukiweka kwa Vunja Bei ni zaidi ya mapenzi, ni zaidi ya upendo au ni zaidi ya mapenzi.
So
Kwa hiyo tukaziangalia hizo message zote zinakuja kudondokea sana sana, especially upande wa mapenzi, ile lovers, umeelewa? Kwa hiyo according maelezo yake alionipa mimi kwamba sio watu ambao wako kwenye mahusiano, lakini mahusiano yanaweza kawa mahusiano ndani ya mahusiano.
Close.
So I know nothing about it.
Ah, yani kwamba ni yeye anamcrushia. Sio kwamba Yani yeye anavyokupa maelezo.
Sijasema anamcrushia, yani nimesema hakuniambia mi direct kwamba it's not my man Hakuna mbia, na kwa sababu unajua huwezi ukamchimba mtu sana, especially your customs, unanielewa kwamba what I need money first of all, though nitakushauri vitu vingi, lakini final conclusion lazima ijidondoke kwenye chambi.
Mm. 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 Yeah. Mm. Yeah. Mm.
Yeah.
So ukajikuta unachora tattoo ya Vunja Bei while unajua kabisa, si ndio?
Yeah, nilikuwa najua ni namchora Fred Vunja Bei.
Mm.
Yeah, nilikuwa najua. Na kitu kikubwa nilikinotice.
Mm.
Lakini nisitoe hukumu. I'm sorry ndugu mtangazaji, nisitoe hukumu.
Ah, okay. Ah, sio hukumu, una share. This is
Sasa mimi hiyo ni hisia zangu mimi, lakini sasa what if my hisia zikaenda wrong? Kwa hiyo itakuwa sio kitu kizuri.
Ah, okay. Mhm.
Umeelewa?
Mhm.
Unajua tukiingia deep inside hii issue,
Mm.
Diva mhusika mkubwa, Vunja Bei ndo mhusika mkubwa zaidi, umeelewa?
Wao ndo wana mandate ya kuzungumzia.
Yeah.
Hakukuwa na yeah.
Lakini mimi nilifanya tu kazi yangu according my customer alihitaji nini, Diva alihitaji nini kwangu, ndo kitu kikubwa ambacho nilikifanya mimi.
Mm. Mm. Nilikuwa nahisi labda kwa vile ameandika Fred Fabian instead of Fred Vunjabei, jina ambalo ni maarufu, pengine labda yeye anaweza kaulizwa akasema sio huyo mnayemfahamu. Yeye ni kitu gani ambacho alikuambia mpaka ukajua kabisa huyu ni Vunja Bei?
Ujue katikati ya kazi kuna conversation, umeelewa?
Mm.
Katikati ya kazi kuna conversation, lazima utaongea why. Unaweza uka brief kidogo, hata short brief kuhusu hiki kitu, kwa nini kinatokea, hadi finally uje conclude kuja kuweka Fred Fabian, kwamba aliniambia kwamba yani thamani ya Vunja Bei ni kubwa kuliko na hata watu wanavyofikiria, yani value yake ni kubwa sana, yani anatamani hata ku return hata even a half au hata therusi, yani ile ya thamani yake alichowahi kumfanyia yeye, hata therusi, unanielewa nikisema therusi, lakini ana means yoyote, yani anakosa hata cha kureturn kwa Vunja Bei, umeelewa?
Mm. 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 Okay. Mm.
Yeah, yani there are something behind hapo kati hapo kuna kitu yani kilitokea kwamba sasa mimi na wewe hatujui.
Ambacho hakukiweka wazi.
Unajua ni mtu ambaye alikuwa so excited kuwa na hiko kitu, alikuwa unaona kabisa hata ningetumia Qur'ani kumbadilisha kichwa chake kilichokuwepo kichwani, kitu kilichokuwepo kichwani, maybe nisingeweza, kwa sababu unajua nikiwa excited wewe mwenyewe unaelewa kabisa ni I need this, I need this, yani for real, yani appreciation yake ni kubwa sana kwangu mimi, umeelewa?
Mm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kilicho nani. Kwa hiyo mimi nika no doubt nikafanya kilichostahili kufanya, finally akapata tattoo.
Okay. Hakukuwa na simu labda ya Fred, labda kumpigia simu Fred au kuchukua video kwa ajili ya Vunja Bei while mnachukua tattoo?
Clip zilichukuliwa nyingi sana, lakini sasa clip hatuwezi tukasema kwamba zilichukuliwa special for Vunja Bei kwa sababu unajua ni kitu memory, memory lazima itunzwe, umeelewa?
Eh. Mm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo clip zilichukuliwa kwa upande wake, kwa upande wangu mimi kwa ajili kama ofisi, na kwa sababu aliniambia you are free to record, nikafanya nilichokifanya, naye alichukua clip.
Mhm. Mm.
Sasa sikujua kama atamtumia Vunja Bei au for what, lakini nachokijua mimi clip zilichukuliwa nyingi sana.
Okay.
Lakini tukija kwenye upande wa simu ya Vunja Bei, sikuiona simu ya Vunja Bei, umenielewa?
Mm.
Sikuiona, though Vunja Bei is our brother.
Hivi Amber Lulu ulimchora tattoo ya Vunja Bei wewe?
Ya Fred Vunja Bei mimi ndo nilimchora.
Okay. So wewe na Vunja Bei hamjawahi kuwa na convo?
Mimi na Vunja Bei, ah, oa yule mtu mwingine mwanangu, yaani usimwangalie kirahisi rahisi kwanza, yaani usimwangalie Vunja Bei kirahisi rahisi.
Mm. Mm. Kwa sababu nimewaza kwamba Amber Lulu ulimchora wewe, labda pengine Fred alikucheki au wewe ndo ulimDM na nini kwamba ndo umefanya hivyo. Yaani nataka kujua hapo kama muunganiko ka The Lion Ink Tattoo na Vunja Bei.
Vunja Bei kwanza ni my brother, yaani ukaka yetu mimi na Vunja Bei sio mimi kuniona kwenye kila sehemu alipo Vunja Bei ukaniona, lakini naweza nisiwepo kila sehemu atakapokuwepo Vunja Bei, lakini naweza nikawepo hata kwenye akili ya Vunja Bei.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakumbuka 2016, I don't know kama hata ulikuwa unamjua Vunja Bei by those time.
Mm.
Umeelewa? Mimi ashai kunikatia tiketi ya kwenda Uganda Vunja Bei.
Sikuwa hata town.
Hiyo ni exclusive nimekupa.
Mm. Mm.
Yaani Vunja Bei is my brother since way back, umeelewa?
Mm.
Wewe hata mjini upajui.
Usiniambie.
I'm just kidding, I'm just kidding. Lakini kwenye upande wa kumzungumzia Vunja Bei, mimi sishangai why Diva amemchora Vunja Bei.
Mm. Mm.
Nikitoa kwenye swala la mapenzi, kwa sababu unajua ni mtu ambaye anamuinspire kila lika letu, yaani umenielewa?
Mm. Anagusa maisha ya wengi. Mm.
Sio financial tu. Yaani kuna vitu fulani ukikaa na Vunja Bei, hata ukiangalia posti zake tu, hata wewe mwenyewe unaweza ukajua kabisa there are something inside kwake naweza nikakichukua na nikakitengeneza kikafika kikaenda sehemu fulani.
Ushauri. Baada ya kumchora Amber Lulu, ushasema kwamba ni brother wako, so huwa mnazungumza. Yuko free kukupigia, unaweza kumpigia pia.
Sawa. Exactly.
Hakuwahi kukupigia kuhusiana na wewe kumchora tattoo Amba?
Sasa kwenye issue ya kumchora tattoo Amba, Fred mimi aweza akanipigia mimi simu kuniuliza,
Ah, sasa si ni mdogo wake.
tutaongea sisi mambo yetu kwenye swala la kuchora, si Amba ndo amemchora. Kwa hiyo kama conversation ndakuwa na conversation na Amba. Though everyone anayekuja kwangu hajawahi kuniambia kwamba Fred ni nani kwake. What I know ni kwamba Fred ni family yao, yani ni familia yake, yani yeah, everyone anaongelea iko kitu.
Ametenda kitu kwenye maisha yao.
Yani Diva ameongea kuhusu kitu alichomfanyia Fred ni kitu kikubwa sana, ni aweza akaelezea. By the time maybe Diva angeweza kupotea, lakini Fred akafanya kitu Diva ame come back. Sio, unanielewa vizuri?
Na Amber Lulu ye?
Amber Lulu ni mimi kuhusu Diva nimeanza kujua baada ya kuona ile nataka kumzalia Fred Vunja Bei. Lakini Amber Lulu mimi namjua Amber Lulu na Fred since way back. Yani najua zile tajiri kuokota kitu cha muhimu, umeelewa kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye ukikaa na Fred karibu, hata wewe unaweza ukamchora tattoo.
Kwa nini? Wewe mbona una tattoo yake? Au unayo?
Sasa mimi si blaza, nimekwambia wewe mwanamke.
Sasa kwa nini mimi nimchore?
Unajua wenyewe wanawake mna fragile heart, mnaita, mna mioyo fulani ambayo sisi kidogo wanaume tuna mioyo migumu fulani hivi, lakini nyinyi wanawake mioyo yenu yani ikiguswa inaguswa kweli. Ndio issue iliyokuwepo, umeelewa? Inawezekana mimi mwenyewe ningekuwa mwanamke ningemchora, lakini no, kwa mimi mwanaume nishakuwa mwanaume, kwa hiyo hiko kitu cha kisha
Umechora watu wangapi tattoo ya Vunja Bei mpaka sasa?
Vunja Bei mpaka sasa ni Amber Lulu na Diva, na kuna mtu alishafanya booking na akalipia booking, akawa anataka kabisa kuichora sura ya Vunja Bei. Maybe nikiangalia kwenye booking list yangu naweza nikamkumbuka ni nani, but I don't know him. Ni mwanaume.
Ni superstar au ni mtu?
Ni mtu tu. Sasa kama ni star maybe kwa mtaani kwao, kwenye street yake anaweza akawa ni star, umeelewa?
Okay.
Mwanaume kabisa alitaka kuchora sura ya Vunja Bei mwilini mwake.
Okay.
Yaani ni kitu kile ku appreciate. Bro, hujui.
Nakuelewa. Ah, nakuelewa.
Wewe hujui.
Sasa nimeona Diva alivyopost, nimeona comment ya Karen Simba na Zailisa. Nimeona Karen Simba alikuwa anamwambia kwamba amemuita kama eti Zailisa. No, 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 I'm sorry. Nani yule? Rushayna. Rushayna si ndo alikuwa mke wa Manara? Amemuita pale kwamba umemwona mke mwenzio, alafu nani Rushayna akaja kumjibu kwamba labda Fred awe kichaa. Nimeona hiyo ni post ambayo inapatikana kwako na kwa Diva, ni sharing post. Hawa watu pia umewahi kuwa na convo nao?
Hapana, mimi ni watu ambao nakutana nao maybe kwenye events, ni watu ambao tunakutana tu mabatani, viwanja, unanielewa? Kwa kwenye swala la kucomment hizo, unajua comment zipo nyingi sana, almost kama comment 500. Na kuna waliomsifia Diva, kuna waliomshambulia, umeelewa? Zote hizo nimeziona. Kwa hiyo kwenye hao watu wawili sijafuatilia sana, nimechukulia ni comment kama comment.
Diva ni muhanga wa kutukanwa mtandaoni, lakini pia kusifiwa, ni mtu ambaye anasifiwa pia. Wakati anachora hapa kuna convo alikuwa anakuambia kwamba najua hii inachora tu ila mtandaoni watu wataanza kusema hivi na hivi.
Unajua kitu nilichojifunza kwa Diva ni mtu mmoja ambaye akifanya maamuzi yake ameyafanya maamuzi yake. Yaani waga sio mtu wa kufikiria kwamba kusema kitaleta negative impact. Yeye ameongea na moyo wake, ameongea na hisia zake, umeelewa? Na ndio maana hata mimi nimekwambia hata ingekuwa vipi kumbadilisha Diva kitu alichotaka kukichora. Hata ningetumia msaafu, hata ningetumia Biblia, hata ningemloga kiuchawi, nisingembadilisha akili yake, kwa sababu ni mtu tayari ameshaka kitu chake ni positive way, no matter what. Wewe ukija kwenye negative way ni wewe kama wewe.
Okay.
Yeah.
So niambie hivi mastaa wakija kuchora tattoo kwako huwa wana behave vipi?
Wamekuja kuchora kwa star mwenzao.
Ah, wewe ni star mwenzao.
I'm kidding bwana. Mimi ni mfanya biashara, mimi sio star. Nisije nikaweka gap kwa wateja wangu wa kawaida. No, no, no. Mimi ni mfanya biashara, na deal na mtu yeyote. Kwa hiyo Ile behavior ya star kuja kuchora tattoo kwangu siweki katika category fulani, though treatment ya star na niliu, kwa sababu unajua wale wanakulipa kabisa, bwana, mi I don't want my section to be interrupted na mtu yeyote, umeelewa?
Unaona tu ni normal.
Kwa hiyo obvious kutakuwa tuna vitu fulani ambavyo vitakuwa tofauti tofauti na wale wateja ambao wengine hawaweki booking, mteja tu anananilu. Wapo hata sio mastaa nao wapo wana behave kama mastaa. Bwana, mi I don't want interaction, mimi nahitaji section yangu, nikija hapo niwe free, sihitaji yani hata ikiwezekana silent mode simu yako nini, I will pay you kwa ule muda ambao.
Ah, kuna mtu mwingine anakwambia uweke simu yako silent na anakulipa.
Yeah, sure, yani anataka uko oh, watu hawahitaji disturbance.
I can see.
Unajua sometimes tattoo kama ni therapist, umenielewa? Kwa hiyo mtu anahitaji attention yako wewe na yeye, mfanye kazi, mmalize wewe na yeye, that is it. Na hata special Diva, na ndio maana alichagua kufanya section ya usiku, ni muda mzuri kwake yeye, yani hata mentality yake hamna, no, hamna movement ya ni kitu kama hiko.
Hamna watu wengi pia. Okay.
Yeah.
So kwa mtu ambaye anakutazama sasa hivi Lion anataka kuja kuchora tattoo kwako na sio star, ni nini unaweza kumwambia?
Ninachoweza kumwambia kwanza akaribie sana Learning Tattoo, sababu atapata huduma nzuri, class ya juu, usalama wa afya yake ni kitu tunachozingatia, usafi ndo siseme. Atapata treatment zote kama ye ni star pia.
Okay.
Kwao asichukulie tu kwamba ye sio star na tunafanya kazi na mastar ndio maana atakuwa na ile roho ya kuogopa, no. Wewe unayenitazama sasa hivi unahitaji tattoo, una ndoto ya kuchora tattoo, tunakukaribisha sana na motto wetu unasema if you can dream it we can ink it. Umenielewa? Kwa hiyo wewe njoo ulipo, piga kifua, sema I'm a star tu, naenda kuchora tattoo sehemu wanapochora mastar. Karibu sana, usiogope.
Oh yeah.
Hakuna bei za mastar wala bei za watu wa kawaida, wote wote tuko sawa.
Okay. So zinakuwa kubwa zaidi.
Karibuni sana. Hamna, zote ni common price.
Ah, normal.
We don't charge kwamba kwa sababu huyu ni mtu fulani, huyu ni mtu fulani. Maybe ukihitaji extra service kama vile mobile service, sababu hiyo, yeah, hiyo ni VIP service, ndio price inakuwa double price.
Ah, ile kumfuata mtu.
Ila unakuja ofisini, aliyekuja star na wewe sio star, price are the same.
Okay. Lion.
Yeah, na sio kubwa, msiogope.
Okay. Lion, thanks for this interview.
Karibu sana, ulisema unahitaji tattoo lakini. Alafu wewe si mkinga wewe.
Wakinga atuchori tattoo.
No, tuchape Vunja Bei.
Eh, hapana. Guys, kijana nataka niingie akilini eti nimchore Vunja Bei. Bana.
Kwani hujawahi kuwa karibu naye?
No.
Jaribu kuwa karibu na kaka, unaweza ukaokota.
Nani?
Kuwa karibu na kaka, unaweza ukaokota.
Nani? Lion, asante kwa Yeah, tumepiga story bana, I hope umeenjoy. Kumbe Diva bana alikuja kuchora tattoo hapa. Mimi mwenyewe ndamleta ndugu yangu achore tattoo, maana yeye analima viazi, so achore tattoo ya viazi. Hata mimi mwenyewe naweza kuchora ngano hapa au viazi kuwakilisha Makete. Au wewe unasemaje? Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Juma Koba KB Pixel. Kwa niaba ya The Lion Ink Tattoo, this is how we do.